Mashindano haya Mheshimiwa Waziri Jafo, Mheshimiwa mbunge ambaye ndio waziri wetu wa viwanda na biashara ya Jamhuri ya Muungano, alikuwa na malengo makususi. Lengo kuu katika ni kukuza vipaji vya vijana wa wilaya ya Kisarawe, lakini pia ni kutangaza vipaji vyao, kuvitangaza michezo, sanaa na burudani kupitia soka. Namna gani tunategemea kuwa, kwa sababu alitangaza rasmi jambo lake Mheshimiwa Waziri kwamba anahitaji kufungua timu ya JAFO Cup, yani kufungua timu ya Jafo. Jafo awe na timu maalum ambayo itakuwa na, kuna vipindi ataziweka kambini ambazo timu ambao baada ya mashindano haya wakati mechi zinachezwa tunafanya selection ya kuchagua wachezaji bora. Mwisho wake tutapata wachezaji bora ambao idadi yake kama 40, lakini katika kufanya mchujo tutapata wachezaji 25. Wachezaji wale wa Jafo watakuwa wanakaa kambi, alafu wanacheza michezo kadhaa na Simba, labda Simba B, labda tuchukulie Simba, labda Azam, Yanga na timu nyingine. Katika kufanya hivyo, wakati tunapata mazoezi hayo, anatarajia kwamba wataonekana baadhi ya wachezaji hao watapata nafasi katika timu hizo. Kwa hiyo hiyo ndio mpango wake na mpango maalum ambao kaukusudia. Tulianza mashindano muda mrefu kidogo. Toka mwezi wa 6 tumeanza mashindano haya na tuliyazindua pale Mzenga. Baada ya kuwazindua tuliwaacha wacheze mashindano haya katika vijiji ndani ya kata zao. Baada ya kumaliza kucheza ndani ya kata zao, sasa tumeshapata timu za mabingwa wa kata. Mabingwa wa kata tukafanya nao vikao ili sasa kuambia ndani ya tarafa yao. Kwa mfano hii wilaya ina kata 17 lakini ina tarafa 4. Katika kila tarafa kuna kata. Kwa hiyo timu zikacheza ndani ya kata kupata bingwa mmoja wa tarafa. Na mwisho wake tukazipata hizo timu katika mfululizo wa michezo ambao tulikuwa tumeicheza ndani ya hizo tarafa. Kwa bahati nzuri hizo tarafa 4 katika kata hizo 17 tumechezesha mpira kata zote na hatimaye tukapata hao mabingwa katika mechi nyingi sana. Baada ya kupata hiyo hao mabingwa sasa, hizo timu 4 zilizoingia tulifanya draw katika kikao cha tarehe 4 ambayo tulikutana timu zote na kukubaliana mambo mengi, mojawapo na mtu atapambana na nani, tukatengeneza draw na ikapita kwamba hawa watacheza na hawa. Tarehe 18 hii ya mwezi huu wa kwanza, timu ya Kisarawe ambao ndio bingwa tarafa ya Sungwi itacheza katika uwanja wa tarafani pale Mzenga. Itacheza na timu ya Kurui ambao ndio mabingwa wa tarafa ya Mzenga. Kwa hiyo tarehe 18 saa 10 kamili mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Manarumango pale nani pale Mzenga pale pale tarafani. Yaani uwanja unakuwa ni wa tarafani, na safari hii viwanja vyote vya tarafani. Kwa hiyo hatukuchezea kule kwenye kata zao. Manake hapo nyuma ilikuwa timu zacheza kwenye kata. Sasa hivi katika hatua hii ya fainali tarehe 18 hawa Kisarawe watakuwa ni wageni, mwenyeji atakuwa ni pale Mzenga, timu ya Kurui. Watachezea uwanja wa tarafani pale pale Mzenga. Hiyo ndio mechi ya kwanza. Na mechi ya pili itakuwa ni tarehe 19. Tarehe 19 mechi hiyo itachezwa tarafani Chole. Ingawaje timu ambayo ni bingwa wa tarafa ile ya Chole inatoka katika kata ya Marui, ni kata nyingine sio pale. Kwa hiyo kata ya Marui tumekubaliana kwamba watachezea pale tarafani katika uwanja wa tarafa. Kwa hiyo katika shule ya msingi pale uwanja pale tarafani. Kwa hiyo watacheza nani? Watacheza na bingwa wa tarafa ya Marumango. Kwa hiyo tarehe 19 Marumango atakuwa mgeni wa Marui katika uwanja wa Chole. Kwa tarehe 19 Marui itacheza na timu ya Marumango katika uwanja wa Chole, shule ya msingi pale uko hapo tarafani. Hiyo halafu mechi hizo kwa sababu ni za ndani na nje watarudiana tena tarehe 25. Timu ya Kisarawe alikuwa mgeni kule kwenda kule Mzenga kwa kucheza na timu ile ya Kurui. Sasa atakuwa ni mwenyeji wa kuikaribisha Kurui katika uwanja wa hapa wilayani. Kwa ile timu ya Kurui ya Mzenga Kurui itakuja kucheza mechi ya marudiano Na timu ya tarafa ya Sungwi ambayo ni Kisarawe. Tarehe 25, tarehe 26 timu ya Manarumango ambayo ilikuwa mgeni wa timu ya Marui uwanja wa Chole Mango itakuwa mwenyeji. Ile timu ya Marui Chole itakuja kucheza pale mechi yake ya pili. Kwa hiyo timu zote zitakuwa ndani na nje zitakuwa zishacheza. Bingwa jumla wa timu wa pale ya hii na hii itacheza fainali katika uwanja wa Manarumango. Tuliangalia tukapiga kura uwanja gani wanataka fainali ichezeke, bila kujali Mamango imeingia fainali au haikuingia. Fainali itachezeka Manarumango siku ya tarehe 2. Tarehe 2 timu itakuwa ya fainali itachezeka pale kati ya mabingwa washindi watakaopatikana katika kundi hili A na kundi hili B. Timu baada ya kutoka katika tarafa, wale bingwa wa tarafa ambao ndani yake watapata 300,000 kila timu ya bingwa ambao ndio zawadi zao na mpira mmoja mmoja. Lakini katika mabingwa wa tarafa atakayeingia fainali, atakayechukua ubingwa atapata shilingi milioni 2 na pikipiki 2. Bingwa huyo bingwa wa JAFO Cup. Na yule mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1 na pikipiki 1 sambamba na jezi na mipira. Hatuna mshindi wa tatu. Ikitolewa timu imeshatoka, na kule ikitolewa timu imeshatoka. Kwa hivyo toka watakuja kupewa zawadi tu kwamba za kushiriki kwao na kushinda kwao, kwa hatutakuwa na mshindi wa tatu. Timu ikishachukua nafasi inaingia finali na hii inaingia finali, ila watapewa zawadi wote, mipira na jezi. Kila tarafa tumewapa nyavu, wanazo. Kwa hiyo sisi tunachokwenda kuhakikisha nyavu zimefungwa na marefa tuliwatumia wote experience, ni waamuzi ambao tayari wana vyeti, wanachezesha mpira kwa sheria kabisa, laws of the game. Sio hiyo tu, tunakwenda kufunga wigo, na katika viwanja hivi vina askari wa kutosha wa kuweza kulinda hayo mambo. Mpira una mihemko, ni wenyewe mashahidi, mnaona vurugu zinazotokea katika viwanja vikubwa. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha kuhusiana na ulinzi, lakini pia na afya. Afya tuna ile kits za madaktari ambao tayari wako prepared. Tumeshawaandaa, atakuwepo madaktari wa kituo wa Jafo kwamba watakwenda kusimamia mambo ya kidaktari. Tuko vizuri katika hilo. Tunatangazia Watanzania wana Kisarawe wenyewe wafike katika hivyo viwanja wakashuhudia burudani safi ambayo ndani yake itakuwa imesheheni vitu vingi. Nadhani nyinyi waandishi wa habari mnajua, na naomba tushirikiane mpaka mwisho katika hii sehemu katika kuitangaza vizuri Mheshimiwa Jafo.